Kulingana na Umoja wa Mataifa, takriban watu 7 wamefariki na 85 kujeruhiwa kutokana na mafuriko ya ghafla nchini Yemen mwezi huu. Hapo jana Jumanne, Waziri Mkuu wa Yemen Muin Abdul Malik Said ametangaza mji wa kusini wa Aden, ambako serikali inayotambuliwa kimataifa ina makazi yake, kuwa ni eneo la maafa. Idara ya huduma dharura ya Umoja wa Mataifa OCHA inasema kwamba mvua nyingi na mafuriko yaliyoanza mapema mwezi huu katika majimbo ya kaskazini ya nchi yamesababisha pia watu wengi kujeruhiwa na mali nyingi kuharibika. Wauguzi katika baadhi ya nchi wamekuwa wakiandamana kutokana na upungufu wa vifaa vya kufanya kazi na kujikinga. Hapa Washington, wauguzi waliandamana mbele ya White House katika lengo la kuarifu serikali kwamba maelfu ya wenzao wanaugua na ugonjwa wa COVID-19 kutokana na ukosefu wa vifaa vya kujikinga. Brita Brennan, mmoja kati ya wauguzi, anasema wanafahamu hali ni ngumu, watu wakiwa na uoga, wengi wakiwa wamepoteza ajira zao, lakini anasema hawawezi kuwauguza wagonjwa ikiwa hawana vifaa vya kujilinda wao wenyewe. Wafuasi wa chama tawala cha Guinea wanaeleza furaha na kuridhika kutokana na kuteuliwa mkongwe na mwanachama mwandamizi wa chama tawala Amadou Damaro Camara kuwa spika wa bunge. Uchaguzi wake hapo jana, wakati bunge jipya lilipokutana kwa mara ya kwanza baada ya uchaguzi uliokumbwa na ghasia na kususiwa na upinzani Machi 22, unaimarisha utawala wa Rais Alpha Conde. Upinzani ulisusia uchaguzi huo ambao ulifanyika sambamba na kura ya maoni ya kubadili katiba, upinzani ukidai kwamba Rais Conde mwenye umri wa miaka 82 anataka kuongeza muda wa utawala wake kwa mhula wa tatu. Jeshi la ulinzi wa mapinduzi la Iran limetangaza hii leo kwamba limefanikiwa kusafirisha satelaiti ya kijeshi angani katika wakati kuna mvutano mpya na wanajeshi wa Marekani katika Ghuba ya Uajemi. Marekani inadai kwamba mpango wa satelaiti wa Iran ni njama ya kuficha mradi wake wa kutengeneza makombora. Satelaiti hiyo iliyopewa jina la Nur, yani mwangaza, ilirushwa kutoka kituo cha Markazi katikati ya Iran, na taarifa ya jeshi la ulinzi wa mapinduzi inaeleza kwamba satelaiti hiyo ya kwanza italeta maendeleo mapya katika nyanja za anga za juu katika taifa hilo la Kiislamu. Na dunia hii leo inaadhimisha miaka 50 ya siku ya dunia kukiwa na hewa safi zaidi na maji masafi pamoja na mazingira yaliyosafika zaidi kutokana na janga la COVID-19 pale watu wengi wamelazimika kubaki nyumbani. Mashirika ya kutetea mazingira yanatoa wito hii leo kwa mataifa ya dunia kuwekeza katika nishati mbadala na kutekeleza makubaliano ya Paris. Shirika la mazingira duniani la Umoja Mataifa linaeleza katika taarifa yake kwamba janga hili la virusi vya corona linakumbusha binadamu jinsi wako wadhaifu na hatari zinazokabili duniani, na hivyo kuna haja ya kuchukua hatua kuhakikisha joto linapunguka duniani.